MZIZE Musonda wakabidhiwa Geita Gold. Mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda na Clement MZIZE wanatarajiwa kuiongoza safu ya ushambuliaji ya timu ya Yanga leo Jumamosi dhidi ya Geita Gold katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Washambuliaji hao wanakumbukwa kwa kuiangamiza Geita Gold katika mchezo wa kwanza ambapo walikutana kwenye ligi kuu, ambapo kila mmoja alifanikiwa kufunga bao moja moja katika ushindi ambao Yanga waliibuka na matokeo ya mabao 3-1. MZIZE katika michuano hiyo ndiye kinara wa upachikaji wa mabao akiwa na mabao 6 aliyowafunga katika michezo mitatu iliyopita. Akizungumza na Champion Jumamosi kuelekea katika mchezo huo, MZIZE alisema kuwa licha ya kuwa na mabao mengi katika michuano hiyo, lakini malengo yake kama mchezaji ni kuifanikisha Yanga kuwa mabingwa katika michuano hiyo. Na nukuu akisema, "Najua kila mtu anajua kuwa nimefunga mabao mengi katika michuano hii, basi atakuwa anafikiria ni kwa jinsi gani nafikiria kuhusu kuwa mfungaji bora katika michuano hii, lakini hilo halipo. Kwa sasa ambacho naweza kusema ni mimi kuisaidia timu kuweza kushinda michezo na mwisho wa siku tuweze kutoa ubingwa katika michuano hii. Nawashukuru Mayele na Fiston, namshukuru Musonda na Mayele kwa kuwa tumekuwa tukishirikiana vyema kufanikisha jambo hili, na naamini kila kitu kinakwenda sawa kwa kuwa tupo nao vyema na tunafanya vizuri ndani ya timu, alisema Clement MZIZE ambaye amekuwa na moto mkubwa kweli kweli katika michuano hii ya kombe la shirikisho ya Azam Sports Federation Cup, ambapo Yanga wana uhakika kwamba leo wanakwenda kupata ushindi mbele ya Geita Gold na kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali ya michuano hii, ambapo kama Yanga watashinda mchezo huu na kutinga katika hatua ya nusu finali, basi hawatakutana na Simba katika hatua ya nusu finali, bali watakutana katika hatua ya fainali, kwani Simba tayari wana uhakika wa kukutana na Azam katika hatua ya nusu finali katika michuano hii, ambapo watacheza mchezo wao dhidi ya Azam FC katika nusu finali katika mchezo unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona huko Mtwara.